Mm.
Ile fence, afu akainua ile nyavu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukapitia pale.
Mm.
Kundi langu lote sema kweli lilipita pale.
Okay.
Afu dogo akatuelekeza, akaanza kutuelekeza njia, yeye yuko mbele.
Okay.
Tunakimbia. Sasa sisi tuko juu ya mlima.
Mm. Yeah.
Tuko juu tunaona defenders zinavyoingia sasa pale.
Yeah.
Ai bana.
Mm.
Yaani kabla hazijasimama jamaa wanaruka.
Eh. Wana hasira.
Wana hasira.
Eh.
Yaani hazisimami kwamba tu asubiri zipige break. Yaani wanaanza kurukia barabarani.
Eh.
Yule dogo anatupitisha chini chini tunakimbia.
Mm. Mm.
Anasema mnaona, tunasimama tunaangalia.
Mm.
Dogo wai dogo.
Mm.
Sasa tukaona dogo kama vile na yeye anataka kutuletea mambo ya kushangaa, yani tushangae.
Mm.
Nikawa nimempiga kibao kikubwa sana kwamba harakishe.
Mm. Okay. Wahi kutoka eneo la hatari.
Akaanguka. Hapo anasema blaza unanipa, nikamwambia dogo.
Mm.
Dogo tembea kama umeme, yani hapa dogo ukifeli hapa nyumbani kwenu watakusahau aisee.
Mm. Mm.
Katoka sauti nyingine kwa mtu huko.
Mm.
Au mlete huku huyo dogo.
Eh.
Yeye wengine wakaongea huko.
Mm.
Nikasema mwacheni amesikia.
Eh.
Dogo akakimbia sana aisee.
Mm.
Tulipita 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 yote Kisesa yote tunaipitia kona kona.
Yeah.
Yaani tunapita juu juu huko.
Mm.
Mpaka tukaja kutokea sehemu fulani inaitwa Nyamongoro.
Ah, Nyamongoro.
Tukaja tukashukia pale.
Mm.
Huko ving'ola vinalia huko.
Okay.
Kufika pale wanangu wale aisee walikuwa waliziki.
Yeah.
Likaanza kupita jalamba la kusafisha barabara, yani simu, mwenye simu, mwenye nini, mwenye mkoba, mwenye begi.
Mm. Mm.
Tuko wengi sana.
Kama wangapi?
Aisee tuko sio chini ya 50.
Ah, okay.
Yaani hao ni wachache.
Mm.
Sababu tuliungana makundi manne.
Ah, wakati mnatoka hapo.
Tuko huku sasa.
Okay.
Tuko huku nyumbani.
Mm.
Tuliwahi ungana makundi manne.
Ah, sawa.
Kuna kundi moja lilikuwa linaitwa Watufaka, kuna Kadabla,
Mm. Mm.
kuna Fireplace.
Mm.
Tuliwahi unganaga miaka hiyo.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Lakini kila hilo kundi lina depo zake. Na kila kundi tuseme wakiwa na watu 50 50 au watu 40 40 ni watu wengi sana.
Mm. Inakuwa ni idadi ni kubwa. Mhm.
Yaani kwa hiyo tuliwahi kuwa tunaleta usumbufu sana mjini hapa.
Yeah.
Piga sana simu za watu mpaka kufika mtaani.
Mm.
Labda mna simu hata 20, 40, 30, mikoba 10.
Ah, okay. Mm. Mm.
Unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo watu walipoteza mali zao sana kipindi hicho.
Okay.
Basi hilo ni kati ya tukio ambalo nikilikumbuka nafikiria mfano wale Fidifosi wangefika pale wakatukuta ndani mule.
Mm. Mm. Mm.
Sidhani kama tungekuwa mpaka leo tupo.
Mm.
Sababu kwanza watu walifika mule, waliobakia wa makundi mengine waliobakia wanakwambia wote walilazwa chini nje ya bichi mchangani kama hapa.
Mm. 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 Okay. Yeah.
Wakaambiwa mikono waweke nyuma,
Mm.
sura ilalia ardhi.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanavuta vumbi ya mchanga wa bichi huku mikono iko hivi.
Okay. Iko nyuma ya.
Alafu wanatajana ni kina nani.
Mm. Okay.
Ukiamshwa unaamshwa na kitako cha bunduki, unamtaja mtu aliyekuwepo.
Yeah. Okay.
Mpaka kuja kufikia hatua ya kujulikana kuna watu wamekimbia,
Mm.
ilichukua muda sana.
Okay.
Sababu ni njia kwanza ya asili tuliotumia ni asili sana.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu bichi watu walikuwa ni wengi na watu walilalamika wamepoteza mali zao nyingi sana.
Mm. Mm.
Sababu ile kulu yangu ilikuwa kuitwa Kabeba Keshi, yani ilikuwa ni Kabeba Keshi, yani ilitokana na ile wanachukua mali za watu sana, Kabeba Keshi, yani unachukua vitu vya watu yani sana.
Mm. Ah. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka matukio mengi sana kama haya.
Huyo Fidifosi alikufa alipona?
Alikatwa makalio, kalio.
Mm.
Sijui sasa wakati wake ulifikia wapi, sababu sisi tulikuwa tunafanya matukio hatufuatilii mtu, je atapona au atakuwa mzima.
Mm. Mm. Umetaja jina la Kulwa Sakara na Doto Sakara. Hao ni watu maarufu sana Mwanza, na umaarufu wao ni kwa sababu ya mwenye nishakisikia matukio ya kihuni sana, ubabe, yani uuaji nini.
Yeah. Yeah. Ubabe mwingi sana.
Na niliwahi kuambiwa Kulwa Sakara mwaka alikufaga, lakini kufa kwake ilikuwa ni bichi, kwa sababu kuna mtu alimuua.
Yeah. Yeah.
Ndo hiyo au siku hiyo au siku nyingine?
Hapana.
Mm.
Hiyo siku ya Kulwa anakufa ilikuwa sio kwanza bichi hiyo.
Mm. Mm.
Alafu na sisi wengine tulikuwa tumearrange bichi nyingine na wao walikuwa bichi nyingine.
Na okay. Mm.
Ila taarifa wote tulizipokea sababu kundi fulani mtu akifa ni famous au anajulikana, wote mnapeana taarifa.
Mm. Mm. Yeah.
Ila tulikuja kuzika.
Mnapeana taarifa. Ah, okay.
Yeah.
Ah, sawa.
Aliuliwa kwenye vurugu hizo hizo za makundi.
Mm.
Yeah, alipigwa nahisi alipigwa visu.
Mm. Mm.
Yeah. Ila ya tulizika, ndio hivyo, siwezi kuwaongelea sana wale.
Sawa, tuendelee. Ehe. Mm. Yeah, kwa sababu ni watu wengine.
Na wenyewe ni jamaa zangu ambao tuliwahi kuaga miaka hiyo na matatizo kama hayo.
Mm. Yeah.
Nawajua vizuri sana.
Mhm.
Basi tukio hilo la bichi ikaishia hivyo, tukafika nyumbani.
Mm.
Tulikuwa tukichukua mali za watu, tunafika sehemu tunagawana.
Na mnagawana.
Gawana au tunauza, baada ya kuuza mnagawana.
Mm. Mm. Kulikuwa kuna kudhulumiana?
Kudhulumiana inatokea sababu sisi wenyewe tulikuwa tunapeana dakika 3 za kubadilikana.
Mm. Kivipi?
Kwa mfano leo tuna kikao, mko kwenye story sasa, kabla mjakaa attention kwa ajili ya kuongelea mambo yenu, inatoka kauli, sababu kwenye crew kwa kuna mwenyekiti, kuna nani, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale inatoka kauli moja, dakika 3 za mabadiliko.
Mm.
Yaani ukisikia hivi inapigwa kwanza filimbi, alafu unaambia dakika 3 za mabadiliko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe kama una bifu na mwenzio ndani ya kundi lako,
Mm.
unaanza naye.
Ugomvi au nini?
Yeah.
Okay.
Yaani unaanza naye kwenye chochote, umeshika jiwe, umeshika panga nini, unaanza naye.
Mm. Okay.
Ila ni dakika hizi
Tatu.
3 hazizidi hapo. Baada hapo wote alafu mnawekana sawa.
Mm. Mm.
Mwenye adhabu anakula adhabu, alianzisha kelele anakula adhabu.
Okay. Mm.
Yeah. Ila kama wewe ndio ulinianzishia mimi fujo, alafu mimi kwenye dakika za kubadilikana 3 nikakupa ngeo, mimi sihesabiki kwenye kelele yako.
Yeah. Mm. Ah, sawa.
Yeah.
Ehe.
Nakumbuka kuna mwanangu mmoja tulipewa dakika 3 za kubadilikana.
Mm. Mm.
Siwezi kumtaja kwa jina, ila yupo paka leo.
Yeah. Okay.
Alipigwa nyundo ya mdomo.
Nyundo
Ya mdomo, hana meno.
mpaka leo.
Ya, ila anavaa meno ya plastiki. Ila siwezi kumtaja kwa jina.
Ah, okay. Sawa.
Ya.
Wewe ulikuwa ni mabadiliko ya dakika 3 uliwahi kupigwa mara ngapi?
Kwa mabadiliko ya dakika 3 niliwahi kupigwa daga.
Mm. Daga ni nini?
Niliwahi kupigwa kisu.
Kisu cha sehemu gani?
Ya. Cha ubavuni. Ukihitaji na kuonesha pia.
Hebu tuoneshe tuone.
Unajua huu ni umati.
Eh?
Huu ni umati wa watu.
Eh, sasa tunazungumza kitu ambacho umekipitia.
Sawa, ni hapa hivi.
Eh.
Unaona hapa?
Ah, ni hapo. Sema huko iko chini sana.
Ya.
Hatuwezi kuna nini. Akikuingia sana
Kilipigwa vizuri tu.
ni kidogo dogo.
Cha kawaida mshono ukikauka unakuwa mdogo.
Ah, okay. Lakini wakati umepigwa ulionekana ni mkubwa.
Ya, unakuwa ni mkubwa.
Ah. Na ila akikuingia sana.
Hicho ni cha hapa.
Mm.
Ila mimi nishapigwa visu vitatu
Vingine?
vya matukio mengine.
Okay.
Ya.
Yapo huko mbele utatusimulia au vipi?
Ukihitaji tutayaongelea.
Sababu hatutaki uache kitu. Kila kitu tueleze, vitu vyote ambavyo vipo kwenye kumbukumbu zako.
Kwa hiyo ni hivyo.
Yeah.
Dakika 3 za kubadilikana hizo ikatokea hivyo.
Na wewe usha kumuumiza mtu mara ngapi kwenye dakika 3? Mtu gani ulimuumiza zaidi kwenye dakika 3?
Mimi kwenye dakika 3 siwezi kutoa hukumu ya kitu cha ncha.
Mm. Mm. Mm.
Ila kuhusu kuumiza mtu au kuwaumiza watu, nishaumiza sana.
Mm. Mm. Kwenye dakika 3.
Hapana, kwenye matukio tu ya kawaida
Ah, kuna matukio mengine ya kawaida. Ushachoma choma watu visu.
sana.
Yaani kwa mfano ulikuwa ukutane na mimi labda. Niko hapo natembea zangu na simu yangu. Tukio lako la kwanza kwenye kuna ni mtu unamwattack vipi?
Tukio la kwanza unajua sisi tulikuwa tuna bifu za makundi.
Mm.
Kwa hiyo bifu za makundi ndio zilitu inspire, yani zilitukomaza sisi kufikia kuona damu ya mtu sio tatizo.
Mm. Okay.
Sababu tulikuwa tunapigana sana mabeto, sio mananga, yani tunapigana sana visu sisi wenyewe.
Mm. Mm.
Ifikia kipindi unampiga mtu kisu mpaka unalamba damu yake, yani hasira zimekuja, yani unailamba.
Mm. Okay.
Yeah.
Na unakuona unaona fresh tu.
Yani unaona maisha ni hivyo yani.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo Ile itusababisha sisi, yani yoyote leo wewe kufanya matukio ya makundi, sawa,
Mm. Mm.
lazima ana wanayo waliofanya matukio ya kuiba simu nini nini, wengine wakapindukia wakaanza kuvamia.
Yeah. Mm. Mm.
Ni sababu ya makundi, yani makundi ndio ilileteleza hizo mambo zote, yani iliteleza watu wa design hiyo wakawepo.
Okay. Mm. Yeah.
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa. Ehe, tuendelee. Kesi ya wanajeshi iliishia wapi kwanza?
Kesi ya wanajeshi mimi nilitoka huku.
Ah, kwa ilipotea.
Kwa hiyo ile aisee ilipoteaga. Jamaa zangu wengine walisafiri, walienda Kondoa.
Mm.
Yeah, walienda Kondoa.
Mm.
Wengine wakaenda Dizi.
Mm.
Yeah. Kwa
Tulisema tukio ya ambayo wewe ulikuwa unawadhuru watu.
mimi
Na yeah.
baada ya hapo nyumbani sasa, mimi matukio yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo polisi nilikuwa naenda sana, napelekwa sana polisi.
Mm. Mm.
Ikafikia kipindi mama baba akasema nowadays ukienda hamna atakaye kuijia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kama utafia selo au utafia jela, sawa, hiyo itakuwa ni juu yako.
Mm. Okay.
Tumeshasumbuka sana na wewe.
Mm.
Wewe umekuwa wewe, majirani hawakupendi, yani wewe umekuwa ni mtu wa ajabu sana.
Okay.
Wewe kila tukio ni la kwako.
Mm.
Mimi nikaona nitoke nyumbani.
Mhm.
Niko shule
Mm.
form 3, sawa?
Mm. Mm.
Nikatoka nyumbani.
Mhm.
Nikapanga.
Mm.
Nikapanga geto moja la mama mmoja.
Mm.
Nahisi na yeye alikuwa anaishi maisha fulani duni sana.
Mm.
Kile chumba nilikuwa nakilipia 10,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Okay.
Nilipopanga kile chumba, mimi nina wanangu wengi. Kwa wale wanangu wakawa na wenyewe wakawa wanakaa pale.
Mm. Washikaji zako yani.
Ya.
Mm.
Wengine wanalala ila wanakwao na wenyewe na wana familia zao.
Mm. Okay.
Wengine wanalala, tunapika ugali, tunakula.
Mm.
Nikapata rafiki mmoja mwanamke
Mm.
ni pusha.
Mm. Aha, aha.
Sawa? Ni pusha, akawa anafuataga bange huko Musoma.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa vile maaskari pale kwao kwake wakaga wameshapajua, kwa wakaga muda wowote wanaendaga kumvamia pale kuchukua vile vitu yale magendo, kuchukua yale zile bange, kumkamata.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa alipokuwa rafiki yangu sana, sababu mimi nilikuwa navuta sana, akanipaga issue ya kuwa namuhifadhia bange zake.
Mm. Ah, unamtunzia.
Kwa hiyo akaga anafuata gunia kadhaa
Mm.
zinakuja zinalala geto kwangu, nazificha chini ya uvungu.
Okay.
Sawa, labda 5 4 nazificha.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa mimi ikafikia kipindi sinunui bange.
Yes. Ah, okay.
Yaani ni mtu wa kublezi.
Mm.
Nachomoa mule kwenye magunia navuta sana.
Una blaze.
Yeah. Blazer yani nikawa nina blaze sana.
Ah.
Kwa hiyo rafiki zangu wakawa wameishtukia ile issue wachache wachache, sababu mimi nilikuwa ni mkorofi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata mtu akunifuata hivi kuniletea ujinga ujinga wa dakika 2 alikuwa hawezi, anakuja kwa heshima.
Mm. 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 Yeah.
Wa Joka, tunafanyaje? Sina ngoja na ganja hapa natoa, tunavuta wote.
Mm. Mm. Mm.
Hamna mtu aliyokuwa anaweza kuja kuchukua kitu changu pale.
Okay.
Yeah.
Mm.
Na navaa shule, naenda shule, narudi pale.
Mm.
Kuna mwanangu fulani yuko Dar sasa hivi
Mm.
anaitwa Dula.
Mm.
Huyo mwanangu alikuwa anafanya kazi ya kubeba mizigo ya kushusha mikaa nini.
Okay.
Nikamwamini sana. Kwa hiyo nikamwambia wewe ndio huyo unakaa hapa ghetto.
Mm.
Yaani ni mwanangu kwamba wewe tutakuwa tunalala wote tunaamka kwa hiyo usalama wa mali zote za umu na wewe utahusika kuziangalia.
Wote. Mm. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo na ile bange nini akana ziangalia.
Mm.
Wale wa mama nikaona wakawa wananilipa.
Yeah.
Nikiwatunzia wakiuza labda 20,000 wananipa 30,000, 10,000.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa nikaona mbona mimi napokea hela ndogo sana.
Mm.
Alafu hawa hapo wakipiga hizi dili wanapokea hela, wanakula hela nyingi sana.
Yeah.
Zikawa zile ganja zikiletwa, sababu kila wiki mbili wanaleta mzigo.
Ah, kila wiki mbili.
Kila wiki mbili.
Okay.
Kwa wakawa wakileta, nafumua gunia lile.
Mm.
Labda ni gunia nne nalifumua, nachota bange kwenye ile gunia.
Mm. Mm. Mm.
Naweka kwenye ndoo za maji za lita 20.
Mm.
Inajaa hata ndoo 3 naweka.
Mm. Mm.
Alafu nazishona upya.
Mm.
Nikanunua sindano kabisa ya kushona magunia.
Okay, yeah.
Nazishona upya. Alafu naziweka vile vile sealed. Kwa hiyo akija anachukua mzigo wao. Na mimi pale nikaanza kuuza bangi.
Okay.
Aha.
Wale kiniletea hela wale ya kutunza mzigo.
Mm.
Lakini mimi pale nikaanza kuwapusha. Wakashtukia kule kwamba huyu mbona kuna wateja sisi hawaji huku.
Yeah. Yeah.
Kumbe wateja wangu mimi, wateja wanaishia pale kwangu.
Mm. Mhm.
Sasa majirani sio kila mtu anakupenda.
Yeah.
Taarifa bana ikaja ikatoka kituo cha polisi kwa kijana mmoja anaitwa fulani fulani.
Mm.
Na mimi jalada langu pale kipindi kuna afande mmoja alikuwa anaitwa Abu.
Mm.
Sijui sasa hivi huyo afande alihamishiwa wapi. Alikuwa ndo mkubwa wa kituo cha Mwatex.
Mm. Mm.
Jalada langu mimi lilikuwepo pale sana. Yaani Jokamani kuandikwa kwenye jalada ilikuwa ni sana, yani imeshaandikwa sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yule afande akapata taarifa, akasema huyu kijana tunamtafuta sana.
Mm.
Sasa mimi kwa kuna hiyo siku mvua ilikuwa inanyesha ndogo ndogo.
Yeah.
Tumo ndani tunasizi.
Mhm.
Shasaga debe langu la mahindi, dagaa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo wanangu wanakuja pale tunapika msosi wa kushiba. Bangi ipo ya kutosha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wanangu kadhaa bangi yao nakula nao hivi.
Mm.
Wanaokuja kununua na wauzia mimi mwenyewe.
Mm.
Kiwa sipo namwachia yule Dula anauza.
Yeah.
Sasa bana nikawa nimetoka pale.
Okay. Mhm.
Kumbe ili nimetoka ilikuwa mida ya saa moja moja jioni, kamvua kananyesha nyesha kadogo dogo.
Mm. Yeah. Yeah.
Si jamaa wakawa wamejifungia mule ndani wanavuta.
Mm.
Mimi nikawa nimetoka.
Mhm.
Alafu hiyo siku
Mm.
asubuhi yake yule mama Irene ndio
Mm.
ametoka kuchukua mzigo wake.
Hapo geto kwako. Mm.
Ndio kwa nimemhifadhia, katoka kubeba.
Okay.
Kwa hiyo nina bange yangu ya kuvuta na ile niliyoificha kwenye ndoo.
Mm.
Napanga hivi ndoo za maji, ndoo chini za bange, juu naweka ndoo ya maji.
Mm.
Kwa hiyo ukifika mtu ana maji nini anachota hivi, ila chini zote ni bange zile.
Okay.
Basi mimi nikaa nimetoka.
Mm.
Nimeenda sijui dukani kufuata rizla.
Yeah.
Kwa dukani nanunua rizla, kumbe maaskari wameshazunguka ile nyumba pale.
Yeah, okay.
Wakafika pale, wakagonga, pafunguliwe, gonga, pafunguliwe, wakapiga teke pale.
Mm. Mm.
Na sababu ni nyumba ilikuwa ni ya tope ile.
Yeah.
Kwa hiyo wakapiga teke, mlango ulikuwa wa bati.
Mm.
Wakapiga teke pale, wakaingia ndani. Wakakuta vijana kadhaa chini ya ulinzi.
Mm.
Na jamaangu Dula akiwepo, akakamatwa.
Mm. Mhm.
Watu nasikia humu mnatunza magunia ya bangi. Alafu hapa kuna pusha anauza bangi.
Mm.
Wakakagua sana, kagua. Mungu saidia, hawakushtuka kufunua zile ndoo za juu, hawakushtuka kama zile ndoo za chini ndio zina mali ya.
Mm. Za chini zina bangi ya.
Kwa hiyo wakawakamata watu waliokuwepo pale na jamaa wangu Dula akiwemo.
Mm.
Sasa mimi sina hili wala lile, narudi kutoka shopu.
Yeah.
Fika pale mtaani tunafika, kuna kijana mmoja
Mm.
alikuwa anaendesha kilikuu hizi, akaniwahi.
Mm.
Wa, Blazi Joka usiende. Na nini ndogo? Usiende, usiende. Maskari wapo kwako. Kuna nini tena?
Mm.
Sema usiende, wamemkamata Dula. Nikajua tayari ishakuwa tatizo. Nikarudi juu, nikachukua boda.
Mm. Mm.
Nimechukua boda nikashuka machinjioni stendi. Nikaenda ghetto kwa mwanangu fulani anaitwa Lazaro.
Mm.
Yuko Sumbawanga sasa hivi.
Okay.
Kufika pale nikamuelezea, akaniambia, oh, hivyo hivyo hivyo. Safi, sawa sawa.
Mm.
Basi nikakaa kule ghetto, nikaogopa mimi kwenye kushuka tena.
Ah, kurudi.
Nikasema aisee, nikampigia huyo mama ambao mwenye nyumba.
Yeah. Yeah.
Mpigia simu, "Halo, bi mkubwa vipi? Safi, mzima? Bana, hebu naomba unifungie chumba hapo.
Mm.
Utachelewa kurudi."
Mm.
Akasema naambiwa hapa kwako maskari wamekuja.
Yeah.
Kweli sio vizuri ukirudi.
Mm.
Kaona huyo mama yeye mwenyewe amenipa ukweli. Nilikuwa nataka nijue kama atakanda au ataniambia nirudi.
Yeah. Yeah. Mm.
Akunificha, akaniambia, nikamwambia basi sawa, nifungie hapo.
Mm.
Chukua hata kufuli lako nifungie.
Mm.
Sababu alinipenda yule mama, familia yake ikiwa haina kitu, naweza nikatoa chochote, labda 2000.
Mm. Okay.
Ya, watoto wapike 3000.
Yeah.
Na nilikuwa naishi kirasta sana pale.
Sawa.
Wanangu wengi walikuwa wanakuja pale ni madreda, kani marasta.
Mm.
Wana magitaa nini, tukikaa pale wanapiga sana magitaa.
Mm.
Ya, tunavuta sana.
Mhm.
Kwa kaimani fulani kwa yule mama kunijua mimi ni nani kalikuwepo.
Yeah. Okay, sawa.
Akanifungia na kufuli lake pale.
Mm.
Sikurudi nyumbani. Nikamtafuta dada mmoja anaitwa nitamtaja, Sababu
Usipende kutaja majina ya watu pia. Pengine wengine watachukia.
ya basi sawa.
Yeah. Mm.
Ni dada fulani pia alikuwa ni pusha.
Okay.
Nikaongea naye dili, nikamwambia mimi nina mzigo ndoo tatu.
Mm. Mm.
Ya.
Okay.
Akasema ndoo tatu utaniuzia kwa shilingi ngapi? Tukabageni biashara.
Yeah.
Nikampigia yule mama simu wa mwenye nyumba, nikamwambia fungua pale, ingia kwenye ndoo za chini, kabidhi hizo ndoo, huyo dada anakuja kuchukua mzigo hapo.
Mm. Mm.
Hela atakuachia wewe.
Mm.
Sawa. Huyo dada aliacha pale 120,000.
Okay.
Akaiacha pale.
Mm.
Basi nikamwambia sasa sister, toa 20,000 tunzie hiyo laki.
Mm. Mm.
Sababu mimi hapa sitegemei kurudi, chukua nguo zangu zote.
Mm.
Ukishachukua nguo zangu zote
Mm.
uniambie namtuma mtu azijie.
Okay.
Msaada wangu mkubwa mimi ambaye alikuwa anaweza kunitunzia siri zangu ni bibi yangu kizaa baba.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya tatizo lolote au tukio lolote nakimbilia kwake.
Ah, bibi. Ah, okay.
Afu alikuwa ananipenda sana.
Okay. Ndo Igogo.
Alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi.
Yeah.
Alikuwa ananikubali sana.
Mm.
Sasa nikahamia huku mazima, huku Igogo.
Igogo. Mm.
Baada ya kuhamia huku mazima Igogo,
Yeah.
siku mimi nataka kuachishwa shule,
Kwanza Dula aliishia wapi?
Dula alipelekwa jela.
Alifungwa kwa hiyo.
Alipelekwa jela.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naenda kumpa visitors.
Okay.
Tutaendelea tu hapo.
Okay, sawa, sawa.
Patuko hapo hapo.
Sawa.
Nikahamia huku mazima, sikutaka kurudi tena kule.
Mm.
Kakaa huku, nikaa natoka huku naenda shule, naenda toka huku naenda shule. Mpaka tunafika kufanya mapepa pepa ya kufunga.
Yeah.
Nikaa naenda kwa Dula sasa kumpa visitors na nini.
Mm.
Alikaa miezi mitatu tu.
Okay.
Sababu kesi ya bangi ilikuwa haina nguvu sana.
Mm.
Akazaminiwa na yule mama mwenye nyumba akatoka.
Mm.
Alipotoka naye akahama pale.
Mm.
Ndio akapata mchongo Dar, akaenda Dar.
Okay. Mm.
Sasa mimi nikawa natoka shule naenda nakuja huku.
Mm.
Huyo mwanangu Shebiloko akai kunikutanisha na jamaa fulani.
Mm.
Mimi sina hili wala lile.
Okay.
Rock Beach.
Mm.
Nikutanisha na jamaa fulani.
Mm.
Jamaa wanachanja sana mirungi wale.
Ah, anakula mirungi.
Ya.
Mhm.
Nikakutanisha na wale jamaa, tukawa tunavuta sana na nini.
Mm. Yeah.
Tunavuta sana.
Yeah.
Tunakula mirungi sana.
Mm.
Ila yule jamaa urafiki wetu mimi na huyo Shebi ulikuwa hujakomaa sana.
Mm.
Ila akanikutanisha na wale jamaa. Kwa hiyo na mimi nikaa ni mla gomba sana.
Ah, okay, sawa.
Baada ya kuwa nakula sana gomba,
Mm.
baada ya kuwa nakula sana gomba,
Mm.
wale jamaa wakatokea damu zangu mimi na wao kupatana.
Mkaelewana.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo wakawa hadi wanakuja shuleni wananijia na gari.
Mm. Ah, washikaji.
Wanakuja pale shule gari wananijia, tunaenda kula gomba.
Mm. Mm.
Nikaanza kujua michongo yao taratibu.
Yeah.
Kuna jamaa wangu mmoja sasa hivi yuko South.
Mm.
Yeah. Hakuwahi kurudi huku kwa sababu ya issue za makonda zile. Baada ya wale jamaa mimi na yeye damu zao kuiva, zani damu ziliiva tu.
Mm.
Ndio wakaanza kunifuata sasa pale shule.
Mm.
Walikuwa wanakaa mazingira fulani Kapili Point huko. Mmoja ni Mwarabu.
Mm. Okay.
Yeah. Yule jamaa alikuwa ananifuata wale, siku moja bana akaniambia nataka twende saa nane, Saa Nane Island kule.
Mm. Yeah.
Nikamwambia sawa. Sema tutakuijia bana kesho mapema.
Yeah. Mm.
Hiyo siku ilikuwaga ni Jumatano kama sina kumbukumbu vizuri.
Okay.
Kwa hiyo wakaja shule.
Mm.
Afu mimi shule nilikuwa naenda na simu.
Mm.
Kwa hiyo wakaniandikia message.
Okay.
Waliponiandikia message nikatoka
Mm. Mhm.
shule, nikaomba gate pass. Mlinzi wa pale shuleni alikuwa anavuta sigara.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia nitakuletea fegi.
Okay.
Akaniruhusu kunipa gate pass, nikatoka.
Mm. Mm.
Katoka nikaingia kwenye gari.
Yeah.
Kuingia kwenye gari bana, tukaenda hadi hapo Kamanga.
Mm.
Tukavuka hadi saa. Akanipa, akaniambia mzigo wangu hapa niweke kwenye begi.
Mm. Okay.
Niweke kwenye begi lako.
Yeah.
Mimi huku na mirungi nimejaza, yani akanidanganya.
Mm.
Nimejaza mirungi huku nina taksima, nina jojo huku.
Mm.
Nina gundi, yani tulikuwa alikuwa anaita gundi, yani jojo zile za kulia mirungi zile Big G.
Yeah. Okay.
Huku na gundi, huku na mirungi, kwa hiyo sina pa kuweka.
Imifuko imejaa.
Akanipa kwenye begi, kwa hiyo bahasha fulani nzito sana.
Mm. Okay.
Afu ameiweka kwenye mfuko pia.
Mm.
Kwa hiyo nikaweka kwenye begi na madaftari yangu akiwemo. Akaniambia tangulia wewe kwenye feri.
Mm. Yeah.
Nikatangulia. Yaani nikawaacha nje wako wawili.
Okay.
Mmoja ni Mwarabu, mmoja ni Mwafrika.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe nikawaacha nje, mimi nikatangulia ya begi langu za shule.
Na begi lako. Umevaa nguo za shule. Okay.
Nikaingia safi, nikafika, nikapewa maelekezo nikae wapi, kana nikakaa.
Mm. Mm.
Mpaka safari inaanza jamaa siwaoni.
Yeah.
Mpaka safari inaanza jamaa siwaoni.
Mm. Mhm.
Kumbe wameshana wenyewe panda na wenyewe muda mrefu sana.
Ah, okay, sawa.
Wenyewe wamepanda kwenye gari.
Sawa, kwenye gari. Mnakutana wapi?
Wanavuka tu, yani wamo mule, ila na wenyewe wanavuka sehemu kwenye nani nyingine.
Kivuko kingine.
Kwenye feri nyingine.
Ah, kwenye feri nyingine.
Na wenyewe wanavuka.
Mnaelekea saa 8.
Tunaenda saa 8.
Okay. Ina maana walipanda boti nyingine hao.
Wenyewe wamepanda nyingine.
Eh, okay.
Wakapita mule purukushani za ukaguzi sana, ukapita mule.
Mm.
Wanakagua, wamo mule watu wanakagua mabegi nini nini.
Yeah.
Wakafika hadi kwangu pale.
Mm.
Ah, huyu mwanafunzi, twende.
Mm.
Unaenda wapi? Ah, nataka niende saa 8.
Mm.
Ah, sawa, hamna shida. Ukifika pale, ukisikia nanili sijui ni nini naongea nini, utaonana na huyu hapo. Ukiona shida fulani unaonana na huyu hapo. Akanipa maelekezo yote.
Yeah. Okay.
Akanikabidhi kwa jamaa mmoja yumo mule, ni mfanyakazi wa mule.
Mm.
Basi sawa, mpaka tukavuka, tukashuka.
Mm.
Tukafika saa 8, nikafika nikashuka.
Mm.
Jamaa siwaoni.
Mhm.
Muda kidogo ikaja private boat sasa.
Mm.
Ndio nikawaona sasa wenyewe wamekaa kule.
Mm. Ah, ndo naingia. Mhm.
Fika wakashuka. Wa vipi ji?
Mm.
Kaambia safi blaza.
Yeah.
Mambo nena, umekula mbona hujala?
Yeah.
Wakanisogeza sehemu.
Mm.
Aisee, nikalishwa vizuri sana, kuku nini. Safi.
Ulikuwa vizuri.
Kala vizuri, juisi.
Eh.
Ah, nikajua mablaza tu. Gomba ila hapa, wakanigei gombe saa moja.
Mm. Mm.
Wakanipa jojo nyingi sana.
Yeah.
Juisi pale, tukakaa sehemu tukaanza kuchanja.
Okay.
Nige ule mzigo wangu bana, hivi unao?
Mm.
Yaani kama amesahau, kama anakumbuka.
Okay. Mm.
Ila kumbe ana kumbukumbu.
Okay.
Nikamtolea kwenye begi, nikampa.
Mm.
Akasema, ah, ngoja niongee na mtu mmoja pale. Akatoka pale, baki na huyu, baki na huyu.
Mm.
Yule Mwafrika ndo akatoka, nikabakia na yule Mwarabu.
Mm. Okay.
Yule Mwafrika akatoka, sikujua alienda wapi.
Mm.
Kwa hiyo siku tuko saa 8, sikujua alipoenda.
Hapo mko wapi? Okay. Mm.
Jamaa akaniambia tukaangalia angalia wanyama, nikamwambia ah, hamna, mimi takata andasi.
Mm.
Napenda tu kuwaona sokwe.
Yeah.
Akasema tuje twende.
Okay.
Akanunua ndizi, tukaenda, nikaa nawapa sokwe hivyo, kuna kula zangu gomba.
Mm. Mhm.
Jamaa yule alitumia muda mrefu sana kurudi, yule mniga.
Mm. Okay.
Tukakaa pale, akapigiwa simu jamaa akapokea.
Mm.
Oh, vipi safi.
Mm.
Ah, mbona hapa hampo? Akasema tulikuwa kwenye sokwe huku, nakuja.
Mm. Mm.
Tukarudi. Kufika pale tukakaa pale.
Mm.
Tukaendelea wanaendelea kupiga stori zao, mimi naendelea kuchanja huku nashangaa simu ya jamaa nini matukio.
Yeah, na vitu vitu yeah.
Unajua.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni.
Uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote, unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi, kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana, kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,